Hilo swala la kuhusisha wakili, manake wengi kama tunavyofahamu hali ilivyo ni ya kwamba kuamini watu imekuwa ni vigumu, na kuna hili swala la kuhusisha wakili, umuhimu wake.
Umuhimu wake ni kwamba kama hivyo nilivyosema awali, pengine Wakenya wengi hawaelewi mambo ambayo inahusika na mashamba ama sehemu fulani. Nikisema kwamba katika mpangilio wetu wa kusomeshwa hatufundishwe mambo fulani. Kunakuta kwamba, nikupe kwa mfano, unaweza kuta kama sasa kuna mshirika wangu mahali mimi nafanya kampuni yangu, unakuta mshirika fulani ni daktari, lakini ikija mambo ya mashamba haielewi. Na huyo ni mtu ambaye ana. Kwa hivyo ni vizuri, kwa sababu hata mawakili sio wote ambaye wanahusika kama mambo hayo. Kuna wakili ambaye anafanya kazi ya mashamba na huyo ana ufahamu mwingi kuhusu na zile hatua zinatakiwa kufanyiwa, kwa sababu ukienda yeye mwenyewe pengine huielewi yale yako mbele. Lakini ni vizuri kutumia wale watu tunaita wataalam katika kila hali, kwa sababu hata mambo ya mashamba iko na wale mawakili ambao wanaelewa mambo ya mashamba na hata kupotoza. Pengine inaweza kusikika kama ni kama kutumia pesa mingi, lakini ni heri utumie pesa mingi lakini upate kuliko kupoteza zote kwa kutokujua.